Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila mwanadamu anaye mtu ambaye ni wa juu yake, na mtu huyo huwa anaogopa asimkasirishe. Yaani yule mwajiriwa aliyekuwa wa juu yake ni yule aliyemwajiri kazi, na huyu mwajiriwa huwa anaogopa asimkasirishe yule bosi wake, kwa sababu anaweza akamfukuza kazi. Lakini pia mwanafunzi aliye wa juu yake ni mwalimu. Mwanafunzi huyu huwa anaogopa kumkasirisha mwalimu wake ili isije ikawa ndiyo njia yeye kuadhibiwa. Na kwa namna hiyo hiyo mtoto umuogopa baba au mama, umuogopa kwa kumuudhi baba au mama asije akamkasirisha, ikawa kwa kule kumkasirisha kwake baba au mama ikawa ndiyo njia ama sababu ya yeye kuadhibiwa. Kwa ufupi ni kwamba sisi sote tunao watu ambao ni wa juu yetu, ambao tunaogopa watu hao tusije tukawaudhi wakakasirika wakaweza kutuchukulia hatua. Lakini ushawahi kujiuliza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi unapofanya jambo fulani ambalo halipendi wala haliridhii, hasira za Mwenyezi Mungu ushawahi kujiuliza ziko namna gani? Ikiwa wewe ni mzazi, mtoto wako anapokukosea, adhabu kubwa ambayo utampa ni kumwadhibu tu. Ikizidi kidogo labda utamnyima chakula. Ikizidi sana, kwa kuwa yule mtoto akionekana ni kijana sasa ameshabaligh, unaweza kumfukuza nyumbani aende akajitegemee mwenyewe. Hiyo ndo adhabu ya mwisho kabisa kwa mzazi. Lakini vile vile pia bosi wako pindi utakapomuudhi, adhabu kubwa atakayokupa ni kukufukuza pale ofisini unapofanya kazi. Ushawahi kujiuliza hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapokasirika yeye huwa anakuwa namna gani? Hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kuzifananisha na kitu chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapokuwa amekasirika na hasira zake huweza kumbadilisha mwanadamu maisha yake. Lakini wewe mtoto wako pindi unapompa zile adhabu za kumpiga, kumnyima chakula, huwezi ukambadilisha maisha yake, wala zile adhabu hazimzuii yule mtoto kuendelea kuishi katika maisha yake. Lakini Mwenyezi Mungu yeye anaweza kubadilisha maisha yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa, kisha akamjia bwana mmoja ambaye alisilimu mbele yake. Kisha yule bwana baada ya kusilimu akamwambia, ya Rasulullah, mimi kule kwetu ninakotoka kuna wale mburukenge, na wale mburukenge wapo wengi sana kule, na watu wa kule kwetu huwa wanakula wakenge. Vipi katika dini yetu hii, ni halali kuwala au ni haramu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikigeuza kizazi cha Bani Israili, alikasirika akawageuza wakawa mburukenge. Kwa hivyo mimi sili kenge wala sisemi kuwa ni haramu. Ushahidi hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapokasirika huwa anaweza kumbadilisha mtu maisha yake, na anaweza kumbadilisha mtu akawa ni kitu kingine kabisa, pengine hata watu wasiweze kukifahamu. Lakini pia tukisoma Qur'an, kile kisa cha ashabu sabti, wale watu wa Jumamosi waliokatazwa wasivue samaki siku ya Jumamosi, wao wakagawika makundi. Kuna wengine ambao walikataa, walifata amri ya Mwenyezi Mungu, na wapo ambao walikingiuka ile amri ya Mwenyezi Mungu, wao wakawa wanavua siku ya Jumamosi samaki. Kwa hivyo wale ambao walifata amri ya Mwenyezi Mungu wakasema bora tutengeneze ukuta ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta adhabu yake isitukute sote. Kwa hiyo ukajengwa ukuta pale, wale ambao walikengeuka wakawa upande huu, wengine ambao walifata wakawa upande huu. Kwa hivyo ikawa wakitaka kuonana, hao upande huu wanapanda juu ya ule ukuta, wanakuwa wanawasiliana. Ikawa hali inakwenda hivyo. Sasa wale ambao walikuwa wamefata amri ya Mwenyezi Mungu, siku hiyo wamelala, asubuhi wanaamka wakasikia pako kimya, wakawa wanaulizana kuna nini, mbona huko upande wa pili hatusikii Yale makelele, kwa sababu wao walikuwa wamezoea wakiamka asubuhi wao wanawasikia ndugu zao wanazungumza, lakini siku hiyo wameamka pako kimya, wakawa wanaulizana wao kwa wao. Ikabidi wamchague mmoja kati yao aweze kupanda juu kule, aweze kuchungulia upande wa pili kuna kitu gani. Yule bwana alipopanda kule akawaambia, mimi sioni isipokuwa naona minyani tu na minguruwe huku. Wale mabwana upande huu wakawa wameshangaa, wakuamini, na wao wakapanda wakashuka kule chini. Kweli walivyofika kule chini wakaona kuna nyani wengi, pia kuna nguruwe. Na wakati wamesimama hivi, alikuwa akija nyani anakimshika mtu nguo, kisha yule nyani akiwa anatokwa na machozi. Wale mabwana wakijiuliza ni wakina nani hawa, lakini kumbe ndio wale wale wenzao ambao walikengeuka wakavua samaki siku ya Jumamosi, lakini wao hawajui kama hawa ndio wenzao, na wale hawawezi kuongea. Ushahidi hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapokasirika anaweza kumbadilisha mtu maisha yake kabisa. Pengine anaweza akambadilisha akawa kitu ambacho watu wasikijue kabisa. Na pia katika Qur'ani ametutahadharisha kuhusiana na hizi hasira zake pale aliposema wayuhadhirukumullahu nafsa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatahadharisha na yeye mwenyewe kwa maana ya hasira zake, kwamba pindi anapoamrisha tufanye yale yanayotakiwa kufanywa, basi inabidi tuyatekeleze, na pindi anapotukataza tusiyafanye yale yasiyopenda na kuyaridhia, basi tuyawache ili tuweze kuepukana na hasira za Mwenyezi Mungu, kwa sababu hasira za Mwenyezi Mungu hazilinganishwi na kitu chochote wala na mtu yoyote. Bosi wako ofisini pale akikufukuza kazi haimaanishi kwamba ndo amekubadilishia maisha yako na wewe umekuwa kama wale nyani. Hapana, Mwenyezi Mungu atakupatia riziki nyingine na wewe utaendelea na maisha yako. Jambo la kuzingatia ni kwamba amri za Mwenyezi Mungu ama yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia tuyafanye ili tuweze kuepukana na hasira zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.